La Katiba Tanzania JUKATA kama mdau katika eneo la katiba nchini, kwa kutambua umuhimu wa kupata katiba mpya toka nchi yetu ilipoingia katika mkwamo wa mchakato huo mwaka 2014, pia baada ya kufanya tathmini na uchambuzi wa kina, JUKATA iliamua kuweka msimamo wake wa kuamini katika njia ya kutumia kamati au jopo la wataalamu kama chombo ambacho kinaweza kusaidia kukwamua mchakato wa katiba kwa kuoanisha rasimu ya pili ya katiba pamoja na katiba pendekezwa ili ipatikane rasimu ambayo itapigiwa kura na wananchi. Hivyo ni kwa msingi huu JUKATA imeshiriki katika kutoa maoni sehemu na katika vyombo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kikosi kazi ambacho kilipewa jukumu la kukusanya maoni kujua ni kwa namna gani tunaweza tukatoka katika huu mkwamo. Sheria mfano za mchakato wa katiba. Kutokana na ukweli kwamba ufufuaji wa mchakato wa katiba unahitaji uwepo wa sheria zinazoendana na wakati na mahitaji ya sasa, JUKATA baada ya maandalizi ya muda mrefu ya kuandaa sheria mfano kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya, ambapo wadau mbalimbali muhimu kutoka kada na maeneo tofauti tofauti wakiwemo wanasiasa, wanahabari, wanazuoni, viongozi wa dini, asasi za kiraia, kamati ya bunge ya katiba na sheria, tume za marekebisho ya sheria kutoka pande zote za muungano kwa maana Tanzania bara na visiwani na wengineo, walishiriki kwa namna moja au nyingine katika ukamilishwaji wa sheria hizi mfano ambazo zinalenga kuwasaidia watunga sheria katika kupata sheria zitakazokidhi mahitaji ya sasa. Hivyo leo JUKATA inatangaza kutoa sheria mbili za mfano, sheria mfano ya marekebisho ya katiba na sheria mfano ya kura ya maoni, pamoja na nyaraka mbili zinazotoa ufafanuzi juu ya sifa za upatikanaji wa kamati ya wataalamu pamoja na namna bora ya usimamizi na utatuzi wa migogoro inaweza kutokea katika hatua za mchakato wa katiba. Sheria mfano ya mchakato wa katiba imetoa hatua za mchakato, upatikanaji wa kamati ya wataalamu, majukumu yake na kadhalika. Pia imeainisha namna migogoro inavyoweza kutatuliwa na kusimamiwa katikati ya mchakato. Imependekeza masuala ya kibajeti na vitu gani vinaweza kufanyika katika hatua za mpito wa nchi kupata katiba mpya. Msimamo wa JUKATA baada ya hatua ya Wizara ya Katiba kutangaza kutoa elimu ya katiba kwa miaka mitatu. Mnafahamu kwamba baada ya tamko la waziri, Jukwaa la Katiba Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na THRDC kwa maana ya Umoja wa Watetezi wa Haki za Binadamu, tulitoa tamko ambalo moja kwa moja lilikuwa linapingana na ule uamuzi na kushauri serikali ni nini ambacho kinaweza kufanyika. Kwanza, JUKATA inapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumuondoa Dr. Damas Ndumbaro kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, kwani tunaamini aliona haja ya kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kumsaidia kupitia wizara hiyo. Pili, tunampongeza Balozi Dr. Pindi Chana kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Tunapenda kuahidi Jukwaa la Katiba kumpa ushirikiano, lakini pia kumtakia kila laheri katika majukumu yake mapya. JUKATA bado tunaamini hatua iliyotangazwa na waziri Wizara ya Katiba na Sheria hivi karibuni ya kutoa elimu ya katiba kwa muda wa miaka mitatu ni hatua ambayo inapaswa kuangaliwa upya Kwani tunaamini ni ucheleweshwaji wa kuanzisha mchakato wa katiba na kutumia vibaya fedha za Watanzania, kwani hatua hiyo tayari ilishafanyika na iliyokuwa tume ya marekebisho ya katiba. Hivyo ujio wa Balozi Dr. Pindi Chana katika Wizara ya Katiba na Sheria tunaamini utaleta nuru ya upatikanaji wa katiba na kuondoa vikwazo ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza kutukwamisha, kama hilo la kutoa elimu ya katiba ya mwaka 1977 kwa miaka mitatu. Wito wa JUKATA. Tunapendekeza serikali kuachana na mpango wa kutoa elimu ya katiba ya mwaka 1977 kwa miaka mitatu kama ilivyotoa msimamo huo kupitia kwa aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, na badala yake kupeleka miswada ya sheria za mchakato wa katiba bungeni kwa ajili ya marekebisho. Na kwa kufanya hivyo, kama Jukwaa la Katiba, sisi tumependekeza sheria, tumetengeneza sheria mfano, sheria ya marekebisho ya katiba pamoja na sheria kura za maoni, lakini vile vile tumetoa maandiko mawili, moja likielezea rais anaweza kutumia vigezo gani katika kuteua au kuunda kamati ya wataalamu, lakini vile vile kingine kikielezea namna ambavyo utatuzi wa migogoro inaweza kufanyika, kwa sababu tunafahamu moja ya sababu ambazo zilipelekea kukwamisha mchakato wa katiba wa mwaka 2014 ni pamoja na kutokuwepo na usimamizi mzuri na utatuzi wa migogoro. Na ilivyotokea kwamba kuna mgogoro na watu wengine wakatoka ndani ya bunge, mchakato ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo sisi kwa kutambua historia na uzoefu tumeamua kuja na kitini au nyaraka ambayo inaelezea ni kwa namna gani tunaweza tukafanya hivyo, pia kwa kuangalia uzoefu wa nchi zingine ambazo zimepitia mchakato wa namna hii. Wito wetu kwa serikali ni kuona umuhimu wa kutumia nyaraka hizi muhimu za mchakato wa katiba katika kutunga na kurekebisha sheria za mchakato wa katiba, kwani zimezingatia mahitaji ya sasa ya nchi pamoja na uzoefu wa mchakato uliokwama mwaka 2014. Na mwisho, tunatoa wito kwa Waziri Dr. Pindi Chana kutoa ratiba ya hatua za mchakato wa katiba mpya ili kuondoa sintofahamu ambayo imetawala miongoni mwa wadau wa katiba na Watanzania kwa ujumla. Tunahitaji kupata ratiba ya utekelezaji wa hatua za mchakato. Tulivyokuwa tunafahamu hapo nyuma, baada ya rais kutoa agizo kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuratibu wadau ili kuanza mchakato, lakini juzi tumeshangaa tena waziri anasema watatoa elimu ya katiba ambayo tumesema ina mapungufu kwa muda wa miaka mitatu. Kwa hiyo ili kuondoa hizo sintofahamu na ili kuondoa nafasi ya mtu yoyote kuja na kuamua anavyoweza kuamua, tunahitaji kupata ratiba ya namna ambavyo tunaweza kupata katiba mpya kwa nchi hii. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, bila kupoteza muda wenu, naomba nimkaribishe ndugu yetu ili aturatibu kwa ajili ya maswali, baada ya kujibu tuweze kumaliza. Asante sana.
Elimisha kuhusu katiba ya mwaka 77, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii hapa. Sasa hii alikuwa ameturudisha miaka 12 nyuma, kwa sababu hii ilikuwa inaelimishwa wakati wa mchakato mzee Warioba akikusanya maoni, ndio ilifanyika kazi ya kuelimisha hii. Sasa baada ya kuwa rasimu zimetokea zile, usingetegemea mtu aturejeshe kuelimisha hii tena. Na uwazi na ushirikishaji wa wataalamu utakuwaje? Tumewaeleza tulivyoshirikisha wataalamu. Kwa bunge tulionalo, je, sheria hii itapita? Ndio. Ndio. Ukweli ni kwamba mambo ya utunzi wa sheria ni mambo ya negotiation, ni mambo ya mazungumzo, ni mambo ya kushawishiana. Kutunga sheria ni kushawishiana. Mchakato wa utunzi wa sheria ninyi mnaufahamu kwamba tangu mswada unaandaliwa, Na wizara husika. Waziri huwa anatakiwa aelekeze mswada fulani uandaliwe. Yeye ndio anayetoa pendekezo kwenye baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri likiongozwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba sasa baraza la mawaziri liridhie tuweze kuandika, tupeleke mswada wa sheria. Sasa baada ya hapo hutegemei tena kwamba baraza la mawaziri likibariki mswada huu uende bungeni wa sheria ya mabadiliko ya katiba na ule wa sheria ya maamuzi. Huwezi kutegemea tena eti bunge litakwamisha. Kama linakwamisha litashauri kwamba vitu gani virekebishwe, lakini haitakwamisha kabisa kabisa. Na kwa mwelekeo huu wa mchakato, je, sheria mfano zinaona tutatokaje hapa? Nimeshajibu. Kuhusu tu lugha. Lugha sasa. Lugha, sheria hizi mfano unasema ziko kwa Kiingereza. Je, zitakuwepo pia kwa Kiswahili? Jibu ndio. Jibu lake ni ndio. Kwa nini? Kwa sababu sheria hizi mfano huwa zinaanza kuandaliwa kwa Kiingereza kwanza, kwa kuwa sheria zenyewe ziko kwa lugha ya Kiingereza. Baada ya hapo, Jukwaa la Katiba hivi sasa linakwenda msituni kujificha, kujaribu kulainisha hizi sheria mfano ulivyoviita vitini ziwe kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, tena Kiswahili fasaha. Na hapo umeuliza elimu likoje hili la waziri kusema elimu? Sisi tunaunga mkono elimu, lakini sio ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaunga mkono elimu inayohusu mchakato wa katiba. Kwa mfano, sheria hizi mfano na mswada utakapotoka, miswada ile itakavyoenda bungeni, pale sisi Jukwaa la Katiba tutakuwa na kazi ya kuelimisha Watanzania juu ya mchakato huu umefanywa nini, umependekezwa uweje, utaanza na nini, utafuatia na nini. Kwa ujumla niseme nawashukuru sana kwa maswali yote, na niseme kwanza, mwanzo kabisa kabisa tupeleke sheria za kuhuisha mchakato bungeni, lakini kabla ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Pindi Hazara Chana atoe ratiba nzima. Yaani ndugu zangu, Jukwaa la Katiba Tanzania msimamo wetu ni kwamba hata kama mchakato utaanza miaka miwili ijayo, lakini ratiba itolewe sasa hivi, na hakuna haja ya mchakato kuanza miaka miwili ijayo. Mchakato uanze sasa, lakini waziri atoe ratiba ya kwamba tunaanza na hiki, tunafuatia hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki mpaka katiba mpya itakapopatikana. Bila kutoa hiyo ratiba kamilifu, Watanzania kila mtu anaongea lake na wanaongea kila mtu lake kutokana na kwamba wamekosa muongozo. Uongozi kuhusu mchakato ndio unakosekana, na ni waziri atakayeleta uongozi kuhusu mchakato kwa kutoa hiyo ratiba kamilifu. Asanteni sana.
Kuitumia bado kuna kuelimisha, tutatumia hivi, lakini uchaguzi wa 2025 uwe na ile hii katiba ya sasa iwe imefanywa marekebisho madogo yanaitwa ya kuwezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi, vyombo huru vya kusimamia uchaguzi, na mambo yote yafanyike kwa namna nzuri ambayo Watanzania watapata viongozi wote waliochaguliwa kwa sanduku huru la kura. Tofauti na sasa ambapo kuna watu kama mnajua katika nchi yetu ya Tanzania viti maalum vilikuwa ni wanawake tu. Lakini kwa sababu mkiangalia ule uchaguzi uliopita kulikuwa kuna watu ambao wako bungeni wanaume ambao hawakupigiwa kura. Je, ni viti maalum au ni nini? Na hao wengi kwa mfano ndio wamekwamisha rais kwa sababu wako pale hawakuchaguliwa na wananchi. Unajua kwenye uchaguzi unapokuwa kiongozi na kiongozi wa umma, kama au kutokana na wananchi ukafanya kura za kweli, uchaguzi wa kweli, ukawa wewe umechaguliwa na wananchi kweli kweli, huwezi kuwa na uchungu wa kuitumikia Tanzania, huwezi kuwa na uchungu wa kuwatumikia wa Tanzania, na huwezi kuwa na uchungu wa kulinda mali za Tanzania, kwa sababu tumeona pia kwamba kakaangu alikuwa anasema kwa nini waziri amekwama kwa mfano. Wako watu wengi kutokana na kwamba katiba mpya ilikuwa iwepo, wako watu wengi leo wamepewa nafasi za uongozi lakini uwezo wao ni mdogo wa kutisha. Na ndio sababu rais anaweza kuagiza kitu, kwa sababu anaagiza watu ambao hawana uwezo, hawana mawazo, hawana ufahamu wa kutosha na hawako tayari kujifunza hata kwa watu wengine.
Unakuta hao wanamkwamisha rais.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.